Muda wa kumaliza wakati wa tendo la ndoa huwa unatofautiana, nikiwa na maana ya kila mwanaume ana muda wake wa kumaliza kwenye tendo la ndoa. Na hapa iko hivi, vitu ambavyo vinasababisha wanaume watofautiane huwa ni hisia, okay, afya pamoja na umri. Mwanaume anapokuwa na umri mkubwa ana uwezo wa kukaa muda mfupi akamaliza tendo la ndoa, lakini mwanaume anapokuwa na umri mdogo ana uwezo wa kukaa muda mrefu wakati wa tendo la ndoa kwa sababu ana nguvu, okay? Lakini pia hata homoni zake za kiume zinakuwa ziko juu sana ukilinganisha na mwanaume ambaye ana umri mkubwa. Lakini sababu nyingine ni afya. Mwanaume anapokuwa na afya bora anakuwa na uwezo mkubwa wa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu ukilinganisha na mwanaume anayekuwa na afya ambayo si kamilifu, yani si bora, okay? Lakini pia mwanaume anapokuwa na hisia za juu na mwanamke anaweza